Umeona katika taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika wilaya ambazo hazina viwanda ni Kibiti na wilaya gani? Na Rufiji. Najua mnafahamu ni kwa sababu gani. Nani atakwenda kuwekeza wakati wanauana? Nani atakwenda kuwekeza huko? Kwa hiyo tunaochelewesha maendeleo ya Rufiji na Kibiti ni sisi wenyewe wana Kibiti na wana Rufiji, kwa sababu watu wanaofanya vitendo hivyo tunawajua, tunakaa nao, tunawaficha, ni watoto wetu. Kwa hiyo mtakaa bila viwanda. Lakini nataka niwaambie, serikali ya awamu ya 5 si ya kuchezewa. Moto wameshaanza kuupata. Ninasema moto wameshaanza kuupata. Waache. Walikuwa wachache tu, watanyoka. Na ninaposema watanyoka, actually wameshaanza kunyoka. Na kama wapo hapa wengine wanaonisikiliza, wakapeleke salamu huko kwamba hawatapita, hawatapita. Na ninasema hawapiti. Watafanya fanya vitendo vya kihuni huni hivi, never. Lakini niwaombe wananchi wa Pwani na Watanzania wote mahali mbalimbali, tusishirikiane na watu hawa, wanatuchelewesha maendeleo. Hatutafuti pesa kwa ajili ya semina, hatutafuti pesa kwa ajili ya posho. Tumepata posho vya kutosha miaka iliyopita. Kama ulichelewa kupata posho wakati huo, wakati huu ni kwa kufanya kazi. Tunataka turudishe matunda kwa wananchi. Na ndiyo maana hata safari hizi nimezipunguza, nimezifuta kabisa. Hata mimi ndugu zangu nimeshaalikwa mialiko mingi tu, zaidi ya 50 na kitu 60 ya kwenda nje, lakini siendi. Mimi humu humu kwanza nipasafishe, tunyoshane kwanza humu humu ndani, kwa sababu nikisafiri kila siku watalala huku. Kwa hiyo lazima tulale nao mbele hapa hapa, ili wananchi hawa siku moja wajue kweli kwamba palikuwa na viongozi kwa niaba ya wananchi.